Na ni kwamba gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia amesema eneo la Mlima Kenya litapiga kura kwa umoja katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kimemia amesema kwamba eneo hilo haliwezi kukubali kuwa nje ya serikali. Mtazamaji, tazama.
Akiongea wakati wa sherehe ya kurejea nyumbani ya seneta maalum wa chama cha Jubilee Isaac Ngugi, gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia alisema kuwa kama kuna wakati ambao eneo hilo linapaswa kupiga kura kwa umoja ni mwaka ujao, mwaka 2022, kwa vile eneo hilo halitaki kuachwa nje ya serikali.
This I want to urge the leaders who are here, kwa sababu najua bado tunaangalia vile siasa inaenda. Let's join the winning side, na kila mtu ataangalia ni pande gani itashinda, but I can assure you Mount Kenya region will be part of the formation of the next government.
Huku akikiria kuwa mambo yamebadilika, Kimemia ambaye anamuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 alisema kuwa kutakuwa na mwamko mpya nchini na eneo hilo lenye wapiga kura wengi linapaswa kuhakikisha kuwa liko katika serikali ijayo.
But I can assure you there is a big change. There is going to be a major revolution taking place in this country. But in Mount Kenya region, we must make sure that we are never in the opposition. Come 2022, we must join the government.
Alitoa wito kwa viongozi na wakazi kutoka eneo la Mlimani kumpigia kura mwaniaji ambaye anajali maslahi yao. Alitoa wito kwa bunge la Seneti kuhakikisha kuwa linashinikiza kuongezwa kwa migao ya kila mwaka kwa kaunti mbalimbali nchini ili kuwezesha serikali za kaunti kuafikia ajenda zake za maendeleo.